Tulipotoka pale utumwani Misri, ulitembea nasi dhidi ya maadui zetu, katupigania. Mkono wako wa ushindi tukaona. Tulipokuwa tumevuka salama, tukakusahau e Mungu wa mbingu, miungu tukaiabudu. Ndipo e Mungu kashikwa na ghadhabu, kaiteremsha juu yetu, kawaagiza nyoka watu ume tufe tutoke machoni pako sisi waasi, lakini kwa huruma zako kamwamuru Musa asimamishe joka la shaba wauma wakitazama wapone. Ndipo e Mungu kashikwa na ghadhabu, kaiteremsha juu yetu, kawaagiza nyoka watu ume tufe tutoke machoni pako sisi waasi, lakini kwa huruma zako kamwamuru Musa asimamishe joka la shaba wauma wakitazama wapone. Hakuna jina jingine kando yako nitakuabudu, e Bwana, mbele ya miungu jina lako nitaliinua mimi. Kwani nimepona sasa niko huru, ibilisi ameshindwa kwa jina la Yesu. Chini ya mwamba imara natolea, kwa neema anifunika najivuna, kifua mbele mimi natembea, ninamtambua Yesu wangu. Hakuna jina jingine kando yako nitakuabudu, e Bwana, mbele ya miungu jina lako nitaliinua mimi. Kwani nimepona sasa niko huru, ibilisi ameshindwa kwa jina la Yesu. Chini ya mwamba imara natulia, kwa neema anifunika najivuna, kifua mbele mimi natembea, nitamtambua Yesu wangu. Tulipokwama dhambini bila matumaini, ulimuinua mwana wako msalabani, ili amtazamaye na kumwamini apate uzima milele. Kwa zaburi mimi nitaimba ulimwenguni kote, watu wakutambue wewe, hakika umetukuka, unastahili sifa milele. Tulipokwama dhambini bila matumaini, ulimuinua mwana wako msalabani, ili amtazamaye na kumwamini apate uzima milele. Kwa zaburi mimi nitaimba ulimwenguni kote, watu wakutambue wewe, hakika umetukuka, unastahili sifa milele. Hakuna jina jingine kando yako nitakuabudu, e Bwana, mbele ya miungu jina lako nitaliinua mimi. Kwani nimepona sasa niko huru, ibilisi ameshindwa kwa jina la Yesu. Chini ya mwamba imara natulia, kwa neema anifunika najivuna, kifua mbele mimi natembea, ninamtambua Yesu wangu. Hakuna jina jingine kando yako nitakuabudu, e Bwana, mbele ya miungu jina lako nitaliinua mimi.
Enda ukae huko, wakimaliza uombe. Eh, enda.
Kwani nimepona sasa niko huru, ibilisi ameshindwa kwa jina la Yesu. Chini ya mwamba imara natulia, kwa neema anifunika najivuna, kifua mbele mimi natembea, ninamtambua Yesu wangu. Hakuna jina jingine kando yako nitakuabudu, e Bwana, mbele ya miungu jina lako nitaliinua mimi. Kwani nimepona sasa niko huru, ibilisi ameshinda kwa jina la Yesu. Chini ya mwamba imara natulia, kwa neema anifunika najivuna, kifua mbele mimi natembea, ninamtambua Yesu wangu. Hakuna jina jingine kando yako nitakuabudu, e Bwana, mbele ya miungu jina lako Ibilisi ameshinda kwa jina la Yesu, chini ya mwamba imara natulia, kwa neema anifunika najivuna, kifua mbele mimi natembea, ninatambua Yesu wangu.
Mnasemaje kwa wanakwaya hao? Mnasemaje jamani? Kwa hivyo twashukuru wanakwaya kwa wimbo mzuri huo. Ni wakati mwingine tungependa kumpisha mtumishi wa Mungu atufunze habari ya afya zetu, jinsi tutakavyoishi maisha ya afya nzuri. Kwa hivyo wangapi pamoja nami wanamkaribisha mtumishi asimame? Wow, acha tuombe alafu aje sasa. Tuamini na tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, asante kwa wakati huu. Tazama mtumishi wako anataka kusimama mbele ya wana wako na kuwafunza kuhusiana na afya. Mungu, napenda umtumie kama chombo, na acha Mungu aseme maneno ambayo yanatufaa kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Karibu mwalimu.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa namna ya pekee ambayo amekubali kuwa mwema na amekubali kutukirimia uzima na afya njema. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuto kumshukuru. Kwa hiyo jina lake liweze kupewa sifa. Kipindi kilichoko mbele yetu ni kipindi cha afya, afya zetu, siha na maumbile. Na leo ikiwa ni siku ya mwisho, hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na tamati. Maana kesho ikiwa ni Sabato, mambo ni mengi, lakini the final ni siku ya leo. Hayo ya kesho basi ni Sabato yake Mwenyezi Mungu. Hatujui neema yake vile itakavyotuelekeza na kutuongoza kwa siku ya kesho. Kipindi chetu cha afya kwa wale ambao tulikuwa nao jana, tukikumbushana kidogo, pengine wale ambao hawakuwepo, ili tuweze kujenga msingi na kuingia katika somo la leo. Jana tulijifunza kuhusu tatizo la UTI, urinary tract infection, na kuna mambo kadha wa kadha ambayo tulijadiliana. Naamini ya kwamba mwenye sikio na alisikia, ikabaki ni hatua ya kila mmoja kufanya sehemu yake. Labda nikumbushie hili kwamba katika choo chako kisikose maji, choo kisikose maji, tena yawe maji masafi, sio maji umefua unawekea hapo watu ndio wanatumia. No, weka maji safi. Na kuna drum, kuna chombo kinakuwa hapo, hiyo itasaidia. Nafikiri jana nilizungumzia hilo tu, nimeliweka kukumbushia. Jana nilizungumzia umuhimu wake, nilizungumzia umuhimu wake kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba tunakuwa salama, na pia tulipeana njia namna ambavyo unaweza ukatatua tatizo hilo, jinsi ambavyo unaweza ukatatua tatizo hilo. Leo ningependa nizungumzie jambo lingine ambalo linakuwa ni changamoto hasa kutokana na mtindo na mfumo wa maisha uliopo kwa sasa. Unajua, asilimia kubwa ya changamoto za magonjwa ambayo mwanadamu anakumbana nazo ni kutokana na mfumo wa maisha, lifestyle, kutokana na mfumo wa maisha. Leo tujifunze juu ya tatizo la vidonda vya tumbo. Tatizo la vidonda vya tumbo ni mojawapo ya changamoto ambayo inawasumbua na kuwahangaisha walio wengi. Kuwahangaisha walio wengi. Nini maana ya vidonda vya tumbo? Maana tukishajua maana yake, jinsi ambavyo vinatokea, basi tutajifunza tahadhari ambazo mtu anaweza fanya ili kuepukana nazo. Kinga ni bora kuliko tiba. Na mwisho Pia tutaweza kuangalia njia ambazo unaweza ukatumia endapo utakuwa na tatizo hilo. Vidonda vya tumbo maana yake ni kwamba ni majeraha yanayotokea katika tumbo ambayo huashiria kupungukiwa kwa maji katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kusababisha asidi kuwa nyingi katika mwili kuliko alkaline. Yaani tunaposema katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, digestive system, katika ule mfumo wa digestive, maana mfumo wa mmeng'enyo ama digestive system inaanzia kwenye mdomo na kushuka hadi sehemu ya mwisho kabisa kwenye ule utumbo mdogo ambao tunaita ileum. Sasa basi, maji haya ya tindikali yanapokuwa ni mengi kuliko alkaline, hayo yana tabia ya kuunguza kuta za tumbo, aidha pengine katika utumbo mkubwa ama katika utumbo mdogo. Maana tutajaribu kuangalia aina hizo za vidonda vya tumbo, kwa sababu sasa hivi kuna matapeli wengi. Kuna matapeli wengi. Najua mtasikia, lakini wale kila mtu ana kusudi lake. Na unajua sitaki kutumia sauti kubwa sana. Ngoja tupeane dakika 5, kama generator haiko nitatumia sauti. Dakika 5. Anyway, ngoja muda nao ni mali. Ngoja tu nitumie sauti. Sijui kama tunasikilizana huko. Sawa. Nimesema ya kwamba kwa sasa hivi kuna hasa hawa watu wanauza madawa ya habu. Yeye ukimwambia una vidonda vya tumbo, yeye anakuambia hilo dawa. Yaani kila dawa analo bila kujua kwamba je, tatizo, maana vidonda vya tumbo havitokei tu kwa changamoto moja. Havitokei tu kwa changamoto moja na vimegawanyika. Kwa hiyo inafuatana ni aina gani ambayo mtu anakabiliwa nayo ya vidonda hivyo vya tumbo. Hebu tuangalie aina hizi za vidonda vya tumbo ambazo husumbua watu, ambazo huhangaisha watu. Aina ya kwanza tunaita ni gastric ulcers. Gastric ulcers. Hivi ni vidonda vya tumbo ambalo hukaa katika tumbo la chakula. Au gastric ulcers wenyewe hushambulia tumbo la chakula. Hushambulia tumbo la chakula. Lakini pia tuna esophagus ulcers. Hawa vidonda hivi hushambulia mahali ambapo umio ama esophagus inapounganikia na tumbo. Mahali ambapo esophagus inapounganikia na tumbo. Kwa hiyo mara nyingi unakuta vinatokea sehemu hiyo, hasa sehemu ya chemba moyo. Chemba moyo. Yaani mahali ambapo esophagus hiyo inaenda kuunganikia na tumbo. Kwa hiyo kutokea sehemu hiyo. Lakini pia tuna aina nyingine, duodenal ulcers. Hivi ni vidonda ambavyo vinatokea katika utumbo mdogo. Kama unakumbuka siku ya kwanza nilipokuwa nikiangazia viungo vya mwili wa ndani wa binadamu, tulisema binadamu ana utumbo wa aina mbili. Tuna utumbo mkubwa ambao tunaita ni colon na tuna utumbo mdogo ambao tunaita ni ileum. Sasa hawa wanaweza wakashambulia mojawapo ya sehemu hiyo. Kwa hiyo kuna wale ambao wanakuwa katika tumbo la chakula au tunaita ni gastric ulcers, na kuna wale ambao wanashambulia esophagus, muunganiko wa esophagus na sehemu ya tumbo, na mwisho ni hao ambao wanakaa katika utumbo mdogo.
Kwa hiyo hiyo ni sababu au ni aina tatu za vidonda vya tumbo. Sasa ni nini ambacho husababisha? Ukijua chanzo kinachosababisha vidonda vya tumbo, basi hata unapotafuta tiba yake tayari utakuwa unajua kwamba kumbe mimi shida nilionayo katika vidonda vya tumbo, maana havifanani. Shida nilionayo ni hii hapa. Chanzo cha kwanza cha vidonda vya tumbo mwilini ni kwamba ni wakati tindikali, hii tunaita ni asidi, wakati tindikali inazalishwa kwa wingi kuliko alkaline. Sasa hiyo hupelekea kuunguza kuta za tumbo. Kwa hiyo unaweza ukawa una shida ya vidonda vya tumbo kwa sababu asidi ama tindikali inazalishwa kwa wingi, inazalishwa kwa wingi kuliko alkaline. Maana katika tumbo lako kuna kitu tunaita HCl, hydrochloric acid. Vile Mungu ametuumba, hiyo kazi yake husaidia katika mmeng'enyo wa chakula. Sasa inapokuwa inazalishwa kuzidi kiwango chake, inapokuwa inazalishwa kuzidi kiwango chake, ina uwezo wa kuathiri kuta za tumbo. Ndio maana huwa ni hatari. Kwa mfano, unashangaa mtu anatafuna peremende. Peremende ni pipi. Yaani ana njaa, kwa mfano, ana njaa, anatafuna jojo ama pipi. Anapotafuna alafu anameza mate yake, hicho sio chakula. Anapomeza hayo mate yake, ina maana tayari taarifa inaenda kwenye ubongo. Kwa hiyo inapoenda kwenye ubongo kwamba kuna kitu kimeingia, ina maana tumbo linaachia hydrochloric acid. Sasa linapoachia, kazi yake ni kwa ajili ya mmeng'enyo wa chakula. Sasa ile hydrochloric acid inapomwagwa ikakuta kumbe ni mate yako tu limeza, sio chakula, inaanza kuunguza, maana ile ni acid, inaanza kushambulia kuta za tumbo. Inaanza kushambulia kuta za tumbo. Maana hydrochloric acid inahitaji kumwagwa wakati mtu amekula. Kila unapokula lazima tone lake lidondoshwe. Alafu inapokuwa inatolewa karibu na nyongo, hata wale ukichinja kuku kuna kitu huwa tunaita bile, ile ambayo wakati unachinja kuku usipokuwa makini ukaigusa tu hivi, hiyo nyama unaweza usile. Hiyo tunaita nyongo, hiyo bile. Sawa? Kwa hiyo na yenyewe huhusika pia katika mambo ya umeng'enywaji wa chakula. Kwa hiyo kila tu unapomeza kitu, kwa hiyo wale ambao wana tabia tu ya kutafuna tafuna vitu bila mpangilio, ni vizuri pengine utafune pipi au peremende ama jojo ukiwa umekula, lakini sio kama ukiwa na njaa, maana hicho sio chakula, hizo sio chakula na haina faida yoyote isipokuwa tu basi ni kuburudisha kinywa chako. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ambayo inasababisha vidonda vya tumbo, kuna bakteria tunaita Helicobacter pylori. Sasa hawa ndo hushambulia kwa kiasi kikubwa. Hawa bakteria tunaita Helicobacter pylori, hawa hushambulia katika mfumo wa mmeng'enyo. Ina maana kama hawa bakteria wako ndani, wana tabia ya kuzaliana na kutoa tindikali tofauti na tindikali ama asidi ile ambayo iko kwenye mwili. Katika mwili wa binadamu kuna asidi ya kawaida ambayo Mungu aliweka kwa ajili ya kusaidia kupambana hata na viini ama kusaidia kwa ajili ya mmeng'enyaji wa chakula. Sasa basi, ikitokea hao bakteria wakaingia mwilini, mara nyingi wenyewe hawa Helicobacter pylori, tunaita H pylori, hushambulia mara nyingi sehemu ya muunganiko wa esophagus na tumbo, hasa sehemu ya chemba moyo, na kadri wanavyozaliana basi wanaweza wakakaa katika utumbo mkubwa, na wakishakaa hapo, ina maana hawa ni bakteria. Kwa hiyo bakteria ni kama vile pengine ukiangalia minyoo huwa inatoa uchafu. Bakteria na wao pia huwa wanatoa uchafu. Sasa ule uchafu wanaotoa, ile ni sumu, ile ni tindikali. Kwa hiyo unakuta inaunguza Kuta za juu za tumbo hapa kwenye chemba moyo ama katika utumbo mkubwa, ambao tunaita ni colon kwa lugha ya kitabibu. Kwa hiyo hizo ndizo sababu. Ndio maana sasa mtu anapotafuta tiba ama unapomwambia mtu ya kwamba una tiba ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo, lazima ujue ya kwamba shida alionayo ni ipi. Je, ni kwa sababu tumbo lake linazalisha asidi nyingi, ama ni kwa sababu pengine katika mwili wake kuna bakteria ambao ni H. pylori, Helicobacter pylori, ambao husababisha ama kuzalisha tindikali tofauti na ile ambayo iko kwenye mwili. Kwa hiyo ina maana kama mtu anatibiwa, basi kwa mtu ambaye ana utaalamu na anajua shida hiyo, atakupima, atajua huyu shida yake ni H. pylori. Kwa hiyo atakupa dawa ya kupambana na hao bakteria. Lakini kama shida sio hiyo, basi utapewa tiba kwa ajili ya kudhibiti tumbo lako kuzalisha tindikali sio ya kawaida katika mwili. Maana kuna vyakula ambavyo ukila inalazimisha mwili wako uzalishe tindikali. Hebu tuangalie dalili za ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Dalili mojawapo ambazo ukiziona hizi basi ni vizuri unapima kujua afya yako. Dalili ya kwanza ni maumivu ya tumbo na kupata choo cheusi au chenye damu. Yaani unajua kitaalamu mambo ya afya wanashauri kwamba ni vizuri wakati mwingine uone kile ambacho kinatoka mwilini mwako. Yaani kwa kupitia kinyesi. Nimetumia tafsida kupunguza ukali wa neno, nafikiri tumeelewana. Kwa kutumia kinyesi unaweza ukabaini ya kwamba hakuna usalama katika tumbo langu. Kwa hiyo ukiona unatoa choo ambacho ni kama damu nyeusi, ni kama damu iliyoganda, basi unajua tayari kuna shida katika mwili wako. Jambo lingine ni maumivu ya kiuno na mgongo, maumivu makali ya kiuno na mgongo. Yaani mtu akinama tu hivi, akitaka kunyanyuka inabidi kwanza ni kama atulie. Yaani kunyanyuka anaweza tumia hata kama dakika 3 tu hivi. Kitendo cha kuinama na anyanyuke tu hivi, hasa labda kama kuna shughuli alikuwa anafanya, anasikia ni kama kiuno chake kinawaka moto. Kukosa hamu ya kula, na wakati mwingine hata kupungua uzito. Hiyo inaweza ikapelekea mtu anapungua uzito katika hali isiyo ya kawaida. Kuharisha ama kuhara, kutapika nyongo. Kutapika nyongo ni ile mtu anatoa matapishi yanakuwa ni yellow zaidi. Toa matapishi ambayo ni yellow zaidi. Hiyo tunasema kutapika nyongo, ama wakati mwingine kutapika damu. Kutapika damu. Dalili nyingine ni tumbo kujaa gesi na kunguruma. Yaani unaweza ukawa unasikia kwani ni Man U na Arsenal wanacheza humo ndani, unasikia brrr, brrr, brrr. Unajua yaani yeye akila tu kitu kidogo unasikia huko ndani. Unasikia brrr, brrr. Yaani tumbo. Unasikia tumbo linaunguruma. Utafikiri defender ya polisi iko ndani huko. Usifikiri kwamba labda ni chakula tu ina maana hapo kuna shida. Kuna shida. Kwa hiyo tumbo kujaa gesi na kunguruma, mwili kupata ganzi. Wakati mwingine mwili unapata ganzi. Na sababu nyingine ni uchovu kupita kiasi. Uchovu kupita kiasi. Na sababu nyingine inasemekana kwamba pia mtu anaweza akawa na hali ya kusahau sahau na kuwa na hasira ambazo hazina maana. Yaani mtu anaweza tu anakasirika bila sababu. Wanasema endapo hasa tatizo hilo likiendelea kuwa kubwa, ndio inaweza ikampelekea hiyo. Lakini pia kichefuchefu na kutapika, yaani kila tu Anajisikia atapike na kuwa na kichefuchefu. Nyingine hii nimeshaisema kuhusu kupungua kwa uzito. Sasa hebu tuangalie jinsi ambavyo vidonda vya tumbo vinatokea. Jinsi ambavyo vinatokea. Namba moja nimesema ya kwamba ni kutokana na tindikali, asidi iliyoko mwilini kushindwa kukontroliwa kulingana na kiwango kinachotakiwa. Maana ndo maana hata tulipoanza nikasema kwa mfano katika mwili huwa kuna kitu naita insulin. Insulin ni kwamba yenyewe kazi yake ni kucontrol sukari katika mwili. Sasa ikishindwa, ikifail, hiyo ina maana ikishindwa control sukari, huyo mtu anaweza akawa na kwa mfano diabetes type 2. Maana kuna type 1 na type 2. Pia sasa hydrochloric acid ikishindwa kukontroliwa ndani ya mwili na yenyewe. Kwa hiyo hivi viungo Mwenyezi Mungu ameviweka kwa kiwango, na wakati mwingine zinaathiriwa kutokana na mfumo wa maisha. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni hiyo ya tindikali. Tindikali ikiwa nyingi ambavyo inazidi mwilini, basi wakati mwingine inakuwa ni kama hewa inalazimisha, maana pale kuna hydrogen na chlorine, ukiziweka pamoja inakuwa ni hydrochloric acid. Kwa hiyo kuna vyakula wakati mwingine hata mtu akila ni kama analazimisha hicho chakula kinalazimishwa kana kwamba kitoke kabla hakijawa digested. Kabla hakijawa digested, hakijatoka kwenye tumbo kipeleke kwenye utumbo mkubwa na hatimaye kwenye utumbo mdogo, katika mzunguko wa mmeng'enyo kinakuwa na kana kwamba kilazimishwe. Hiyo ni ishara ya kwamba tayari huyo mtu tumbo lake linazalisha asidi nyingi. Sababu ya pili ni hiyo mashambulizi ya bakteria hao ambao nimesema wa Helicobacter pylori ama H. pylori. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikapelekea, inasemekana matumizi ya mara kwa mara ya dawa za kupunguza maumivu, yaani matumizi ya dawa kiholela. Maana dawa ikiingia, hiyo ni chemical reaction inafanyika ndani ya mwili. Kwa hiyo kuna watu wanatumia madawa kiholela. Unajua kuna drug abuse na kuna drug misuse. Hiyo inaweza kuletea shida. Kwa mfano sasa hivi, kwa kweli tuombee sana. Kama una mtoto wa kike muombee. Sasa hii kuna shida hasa kwa matumizi ya P2. P2. Ukisema hivyo wengi wanashtuka, labda wameshatumia. Pole sana. P2 ni dawa ambayo iligunduliwa kazi yake ni kwa ajili ya dharura, for emergency. Aidha inawezekana mtu amebakwa, sasa ili kuzuia pengine huyo mtu asipate ujauzito, na inashauriwa ya kwamba kwa mwaka ile tembe zimezwe tembe mbili, yaani P2 kwa mwaka angalau imezwe mara mbili, yaani hicho ni kiwango cha juu. Mara moja basi baada ya miezi 6 ndo mtu anaweza akafanya nini, akatumia. Huwa inatumika kwa tahadhari. Lakini leo hii ili binti asipate mimba, pengine kila akitaka kutana na mwanaume anameza P2. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa mwaka mzima pengine amemeza hata mara 12, inamtafuna, na hizo zikiingia zinakula mfumo ule wa mahala ambapo mimba inatungishwa, maana zile zinatoa asidi nyingi, kwa sababu kazi yake ni kuua mbegu za kiume, ni kuua zile mbegu za kiume. Sasa akisha meza zenyewe zinakaa hapo kwenye fallopian tubes, na hapo ndipo utungisho hufanyika, fertilization
Hapo ndipo inafanyikia. Sasa kuna watu hasa mabinti, yani imeshakuwa ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo utumizi wa madawa kiholela, hasa hii ya P2 ni hatari, yani hatari isiyo kawaida. Ndio maana hata binti, daktari mwenye akili kwanza lazima amhoji kwamba unapeleka wapi, lazima amuulize. Lakini sasa wananunua kimaficho, maana mojawapo ya madawa ambayo hayakuruhusiwa kwamba yauzwe kiholela ni pamoja na hiyo, lakini ni madawa kulingana na mfumo wa kufuatilia kuhusu mambo ya madawa, KEMS, basi unakuta madawa kama haya yanauzwa tu kiholela. Watoto wadogo shule ya msingi, unaweza kukuta binti huko darasa la 8, la 7, hata la 6. Sasa wa sekondari ndio usiseme. Kama ni vio sasa, hiyo ni kama chakula. Unaona? Kwa hiyo mtu anaogopa kwa ajili ya ujauzito, lakini anaharibu kizazi chake. Sasa matumizi ya madawa kiholela inaweza ikapelekea tatizo hilo. Kwa sababu gani? Yale madawa yanapotumika kiholela, kwa sababu madawa yapo katika mfumo wa alkaline na kuna mengine yapo katika mfumo wa asidi. Sasa mtu anaweza atumie pasipo kuzingatia kiwango kinachotakiwa katika mwili na hali alionayo. Kwa hiyo hiyo inapelekea tatizo hilo linakuwa ni kubwa. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza ikapelekea kukawa na shida kama hiyo, ikapelekea tatizo likawa kubwa zaidi, ni utumiaji wa madawa ya kulevya pamoja na pombe. Kwenye pombe, siku ya kwanza niliwaambia pombe hasa kwa mfano labda kama ni bia ina kitu wanaita an empty calories. Kwa hiyo hiyo inaweza ikapelekea na kuna madawa mengine yana caffeine, yana rate kubwa ya caffeine. Kwa hiyo ina maana anapotumia kwanza zile stimulant inausimua mwili katika hali sio ya kawaida. Hata kuna siku niligusia kwa mfano watu ambao labda wanatafuna vifaa hawa wanaotafuna miraa, watu ambao wanakunywa kahawa. Tunaona kale kananuna ya kitu kadogo tu hivi, unapiga tu kale kachupa kadogo tu hivi. Sasa kuna mtu anaweza anywa hata vitatu. Ina maana hiyo ni stimulant. Lakini kuna watu wanatumia hata kuna Waadventista, kuna watu wanatafuna miraa au mguka ambayo inaleta effect kwa sababu hao ni caffeine. Wengine wanashambulia mpaka mfumo wa utengenezaji wa uzalishaji wa mbegu za kiume. Ndio maana maeneo ya Western na sehemu zingine kunasikia wana mpaka serikali inaingilia kati na complain, mpaka sehemu zingine wanaweka vikwazo, lakini kwa sababu ya fedha basi inaruhusiwa. Lakini kwa mfano nchi jirani kwa wenzetu, yani ukikamatwa na miraa ni kama umekamatwa na bangi. Yani ukikamatwa tu hata hako kamoja tu tuna utafune tu hadharani hivi, Yani ni kosa la jinai kwa sababu wanajua ina madhara kwa wananchi wake. Kwa hiyo matumizi ya madawa ya kulevya yanaweza ikachangia. Kwa hiyo inaweza ikachangia. Ni mambo gani sasa ambayo tunaweza tukayazingatia kwa ajili ya kuepukana na tatizo kama hili la kuzuia vidonda vya tumbo? Before tuangalie yule mtu ambaye tayari unakuta ana tatizo hilo. Jambo la kwanza ni kupunguza uwezekano wa tumbo lako kuzalisha asidi nyingi mwilini. Hiyo ni njia ya kwanza. Kwa hiyo ni kuepuka mfumo wa maisha, maana kuna mfumo ukiishi tayari mwili wako unalemaa katika sehemu fulani. Sasa kupunguza hiyo, ina maana huyo mtu atachukua tahadhari aweze kupunguza. Kuna vyakula ambavyo mtu akila vinapunguza. Kuna vyakula ambavyo mtu akila vinapunguza hiyo uwezo wa tumbo kuzalisha asidi kwa wingi. Vyakula ambavyo vinapatikana, lakini pia kwa njia ya madaktari, kwa njia za kiafya, labda madawa. Kuna madawa ambayo yapo ambayo mtu akipewa basi hizo antibiotics wanaweza wakapunguza. Kingine ni kujikinga na maambukizi ya hawa Helicobacter pylori ama H pylori, hawa bakteria, au unaweza kuwapata tu kupitia mikono. Ndio maana tunashauriwa kwamba unapokula basi hakikisha mikono yako inakuwa safi. Unajua mtu anaweza angalia tena kile kitu mshanga, mtu anapanguza kwa nguo hivi kwa sababu haoni. Unajua kuna vitu, kuna bakteria hauwezi ona kwa mikono yako, lazima kwa kifaa maalum kama microscope au ndo kinaweza ikatumika kuangalia bakteria kama, lakini unaweza angalia mkono wako, mkono ni msafi. Na kuna watu nashangaa, watu wana hata tabia kuweka simu mdomoni. Hiyo simu imeshikoshikwa Wewe uliyompa labda akashika simu yako au mahali ambapo umeweka sio sehemu salama, inaweza ikawa imechukua viini. Kina shangaa mtu anaweka mdomoni. Labda hata ni hiyo mulika mwizi. Umewasha sasa kina mama yuko huko jikoni nakaangiza simu ameweka mdomoni. Lakini hujui mazingira ambayo yalikuwa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunanawa mikono inakuwa safi na salama, na hata matunda tunapotumia matunda, hakikisha unaosha matunda, maana wanaoshika sokoni huko ni watu wengi. Anaweza ashike, hujui huyu alikuwa wapi. Labda alienda msalani, hakujifanyia usafi inavyotakiwa. Unaona, akashika matunda akaasha. Kuna sasa wengine ukisema ni kama unaharibu biashara za watu. Wengine kuna hiyo mahindi choma. Kuta mtu amechoma mahindi hapo. Sasa watu wanakuja wanashika hata anunui. Hiyo nifanye mimi siwezi, kama nina haja na mahindi, amnawezi ninunue hiyo bichi niende nichome nyumbani. Ama basi nisimame hapa achome ukiwa. Lakini unakuta watu wanakuja wanashika, wanaenda huyo huyo mwenyewe anayechoma huyo. Huo mkono anashika sarafu, anashika fedha. Na fedha zimetengenezwa na madini kama mercury ambayo ni hatari. Honest ni silver. AG kwa wale ambao wamefanya chem, symbol yake ni AU. Yes. Sasa ina maana kwamba kuna sumu. Haya, huyu atashika, alipewa fedha. Hiyo fedha labda mazingira aliyotunza hiyo fedha, anampa huyu, anashika pesa, anatunza, anageuza mahindi na mkono huo wao ukifika ni kubugia. Wakati mwingine mazingira anayochomea barabarani, kama hapo gari inapita, vumbi inaingia tayari, hiyo vumbi na maana hewani kuna bakteria wanaingia, wao unashika tu unabugia. Inawezekana hata ilipikwa ya karara jana. Je, mazingira ambayo yalihifadhiwa. Kwa hiyo unajua Mungu sisi ametupa akili kwamba lazima tujiongoze. Sisi sio kama ng'ombe. Ng'ombe yeye anatembea, hata anakula anakunywa tu anatembea. Lakini kuna binadamu, unajua kuna mtu anaweza tafuna hata akiwa chooni huko. Yaani anaweza kula hata akiwa chooni, anatafuna kitu mdomoni hata akiwa chooni. Kwa hiyo lazima tuzingatie hilo. Lakini pia kuepuka kutumia vitu ambavyo vina rate kubwa ya kafeini. Kuepuka vitu ambavyo vina rate kubwa ya kafeini, kwa sababu vitu ambavyo vina rate ya kafeini vinasisimua tumbo. Kwa hiyo inafanya hydrochloric acid inazalishwa kwa wingi kuliko vile ambavyo inatakiwa katika hali yake ya kawaida. Kwa ina maana huyo mtu akitumia tayari sasa tumbo lake linakuwa na uwezo wa kuzalisha kiwango ambacho hata hakitakiwi ndani ya mwili. Ndani ya mwili. Kwa hiyo kuna njia kadha wa kadha ambazo zinaweza zikatumika kimatibabu. Njia ya kwanza ya kimatibabu, kuna njia ya hospitali ambayo mtu anaweza akapimwa na akapewa dawa kulingana. Ndio maana nasema ukihisi una hiyo tatizo, hebu jitahidi ufike kwenye vipimo, upimwe, igundulike kwamba je, ni asidi inazidi tu tumbo lenyewe linazalisha, ama ni bakteria tayari ulishakuwa accumulated kwenye mwili wako na wanazalisha tindikali ambayo haitakiwi na kuunguza kuta za tumbo. Kwa hiyo ujue kwamba sasa ninatibiwa, shida yangu labda ni hawa H. pylori wako wengi katika mwili, ama shida yangu ni tumbo kuzalisha asidi ambayo inakuwa nyingi. Sasa ule uwiano kati ya asidi na alkaline unakuta kwamba hauendi katika uwiano ambao unatakiwa. Unaona? Kwa hiyo kuna madawa ambayo yanatumika. Wale ambao wanaendaga hospitalini mara nyingi unaweza ukapewa, pengine hutumika tu ni kama kutuliza, lakini shida haishi. Kuna Baxin, kuna metronidazole, hizo ni kama Flagyl. Kuna Tridozale, kuna Tindamax na dawa zingine kama Liverquin. Hizo ni zile ambazo ni common ambazo zinatumika. Lakini pia kuna njia za asili sasa madawa, maana Mwenyezi Mungu mmea aliyotupatia hutumika kwa ajili ya kutusaidia kama chakula, lakini kwa ajili ya ulinzi wa mwili yetu. Sasa inategemeana, ndio maana tuseme ya kwamba hakuna tiba ya moja kwa moja. Mtu asema kwamba tumia hii dawa. Kwa sababu gani? Lazima ijulikane ni aina gani. Kwa hiyo aina fulani ya vidonda vya tumbo unapewa kulingana na dawa fulani. Kama ni kuua H. pylori utapewa dawa ya kuua hawa bakteria. Kama ni kupunguza hydrochloric acid na kufanya uwiano kati ya acid na alkaline utapewa dawa hiyo.
Kwa hiyo ina maana hata kama ni dawa au labda au wa kliniki, kwa mtu ambaye anajua atakupa kulingana akisha kupima ama akakuhoja akajua shida yako ni nini, kwa sababu hawezi akupa moja tu kwamba hiyo itaua hao bakteria, mara hiyo itapunguza wingi wa asidi katika mwili. Sasa kwa njia ya asili, kama kuna hao H. pylori, dawa ambayo inaweza ikawaangamiza katika mwili ni aloe vera. Aloe vera ekekaka. Hizo aloe vera zipo kama aina tano. Sasa kuna ile pana ile inakuwaga kijani kibichi, ile inakuwaga pana. Ile ni nzuri. Ile bahati nzuri yenyewe inapoingia inatengeneza kama utando. Kwa hiyo hiyo ni nzuri ya kuua bakteria, hasa hawa ambao unakuta wanashambulia katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo ukitumia hiyo ekekaka, hiyo usipige dozi mara tatu kwa siku, hiyo unapiga mara moja. Na hiyo natakiwa pia unakuwa na maziwa kando break. Ukienda 4 times mfululizo, hiyo unakunywa maziwa kukata hiyo dawa. Maana ina nguvu sana. Kwa hiyo inaweza kufanya unahara, na mtu anapohara maji yanapotea mengi. Maji yakipotea, bora uishiwe damu haraka kuliko maji. Ukishiwa maji haraka ni rahisi kwenda, ni rahisi kufa. Kwa hiyo hiyo inatumika. Lakini pia kwa ajili ya kama tumbo linazalisha hiyo hydrochloric acid. Kuna matunda kwa mfano, ukipata matunda kama cucumber, tunaita matango. Haina ladha hata unapoitafuna, but ni tunda zuri. Tafuna hata kwa siku 7, kila siku unatafuna moja kwa siku 7, utaona matokeo yake. Yaani itasaidia sana. Inapunguza uwezekano mkubwa wa tindikali katika mwili. Lakini sasa usitumie matunda yale ambayo yana kiwango kikubwa cha acetic acid kama machungwa. Usitumie sana. Sio kwamba hutatumia kabisa, unatumia basi kama kwa siku labda utumie ule tunda moja, lakini matango yako sawa, matango yako sawa kabisa. Nyingine ambayo unaweza ukatumia ambayo ina uwezo wa kufyonza gesi katika mwili na kupunguza hydrochloric acid. Hii sasa kwa Kikuria naijua, kwa Kiswahili hata sijui. Tunaita kinyera. Kinyera huku haipo kulingana na mazingira. Unajua tumbaku wakati inalimwa ilifanya vegetation cover ikaharibiwa. Mimea mingi iliharibiwa, misitu na uoto wa asili. Forest na vegetation cover ziliharibiwa. Na kuna mmea mwingine ambao pia mtu anaweza akatumia. Kuna mmea mara nyingi wakati mwingine huwa watu wanautembeza. Hata ukiandika hapo kwa simu yako unaweza ukauona. Wanaita mkombero. Mkombero unatafuna hiyo mizizi yake. Kadri unavyotafuna inakulazimu unywe maji mengi. Ina kazi nyingi, mojawapo ni hiyo. Ukiandika hata kwa simu yako hapo mkombero hapo atakuletea vile ambavyo unafanana. Mara nyingi ni mimea ambayo inatokeaga huko Western. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya mmea ile ambayo inaweza ikakusaidia. Lakini sasa kama mtu tayari ana shida, kama ni mchanganyiko uwe wa madawa, kuna mengine kwamba atachemsha, atatumia, lazima kwanza ujue shida yako ni nini. Maana unaweza kuwa unang'ang'ana kupunguza asidi, kumbe kuna hao bakteria wako, au unang'ang'ana kwamba unaua hao bakteria, lakini kumbe shida hata sio hiyo. Shida ni mwili wako wenyewe ambao unazalisha hydrochloric acid kupindukia. Kwa hiyo ni vizuri Mungu atujalie basi katika hekima yake tuwe tunajua afya zetu. Ni vizuri angalau wanashauri. Ni vizuri wanashauri angalau basi hata kwa mwaka fanya check up ya mwili wako hata kama ni mara mbili. Unaweza ukajinyima ukasema badala kununua nyama kilo moja ya nyama hiyo ni around 480. Bei ya huko sijui hapa ni ngapi. Karibia shilingi 500 hiyo. Shilingi 500 ukienda hospitali kwamba unatakiwa ufanyiwe body check up, utafanyiwa kabisa. Watakuangalia mwili wako, watakupima. Lakini unaweza ukashangaa unajali vitu ambavyo vinakuangamiza na hatimaye ukaacha kujali afya yako. Lakini mwisho Ni vizuri pia kufanya deworming. Kufanya deworming. Kufanya deworming. Hasa watoto, kama watoto hao kwa sababu ya mfumo wao wa kuishi mara wanashikashika sana uchafu, angalau kwa mwaka mara mbili, maana inatakiwa ni kila baada ya miezi 3 mtu afanye deworming, yani kunywa dawa za kuondoa minyoo. Sasa kuna dawa za hospitali ambazo mtu anaweza akapewa na kuna dawa za asili ambazo mtu anaweza fanya mwenyewe. Anafanya deworming. Kwa mfano mimi nikitaka kufanya deworming, mimi nitatumia limao. Tumia juisi ya limao. Na kitunguu saumu. Ukifanya for 3 days, hiyo tayari umefanya deworming kubwa sana katika mwili. Lakini pia ukitumia aloe vera na mliva hata siujui kwa Kiswahili sijui unahitaji. Kuna mmea fulani unaota kama nani ananing'inia. Hiyo ukichanganya na aloe vera, hiyo unafanya deworming safi ya mwili. Kwa hiyo lazima tujali miili yetu. Unakuta mtu ana pikipiki ama ana gari ama ana mashine kama hiyo ya kusaga, anaijali, anaifanyia service zaidi kuliko mwili wake. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni basi atujalie kwa hayo machache ambayo tumejifunza kwa siku ya leo kuhusu vidonda vya tumbo. Japo naamini wengi hawakunipata vizuri kwa sababu ya hali ya mitambo iliyopo. Ngoja tumshukuru Mwenyezi Mungu tunapohitimisha kipindi. Baba yetu, tunakushukuru kwa neema na rehema zako, maana si mpango wako mwanadamu ateseke. Magonjwa yalikuja kwa sababu ya nguvu za yule muovu. Dhambi ilipoingia, ulimwengu kaharibika, hali za hewa zikaharibika, mazingira yakachafuliwa. Baba wa rehema, ndio maana hata miili yetu imekuwa dhaifu na minyonge. Lakini wewe ndiye daktari wetu, tujalie, tupe hekima namna ya kuishi kwa kujali na kuzingatia afya zetu. Yawezekana kati yetu kuna mtu ambaye ni mgonjwa, pengine anapitia changamoto hii ya vidonda vya tumbo. Mungu wa mbinguni msaidie kupitia neema yako, mguse, maana wewe ndiye daktari, ni bingwa wa madaktari wote. Mungu wa mbinguni, wewe ndiye nguvu na neema yetu. Basi tunajikabidhi mikononi mwako tukihitaji uponyaji wetu kimwili, kiakili na kiroho zaidi. Basi mapenzi yako yatimizwe, maana nimeomba kwa uaminifu ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.